Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Afya JENISTA MHAGAMA amesema kurejeshwa kwa Toto Afya Kadi kutaleta matumaini mapya ya uelekeo thabiti wa Bima ya Afya hususani kwa kundi la watoto ambalo linahitaji uangalizi wa pekee, huku akikemea tabia ya baadhi ya watoa huduma wa Mifuko ya Taifa ya Bima ya Afya NHIF wanaotumia mfuko huo kujinufaisha. Ameyasema hayo Jijini Dodoma wakati akizindua vifurushi vitatu vya Bima ya Afya kikiwepo cha Toto Afya Kadi, ambapo amesema mpango huo wa Toto Afya Kadi utasaidia familia za wananchi hasa zile zenye watoto wenye changamoto za kiafya na utafanyika kwa mtoto mmoja mmoja ambaye atakuwa shuleni.
Sasa tukio hili la leo la uzinduzi pia wa mifumo, ninaendelea tu kusisitiza kwamba mifumo hii tukishaizindua ni lazima tuilinde. Tusingependa kusikia mifumo hii imeingiliwa na wajanja. Kwa hiyo ni lazima tuilinde kwa nguvu zetu zote na tuhakikishe mifumo hii tutakayoizindua leo inafanana na inasomana na mifumo ya taasisi nyingine zinazotoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Lakini hiyo ni mifumo inayoweza kupatikanika mahala popote, hata kwa wananchi kule kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Kwa hiyo mkurugenzi, kwenye taarifa yako tumeona kabisa kwamba mifumo hii sasa inakwenda kutusaidia wanachama kupata taarifa zao kuhusiana na mwenendo mzima wa matumizi ya fedha zao katika sekta nzima ya tiba. Hilo ni jambo zuri. Lakini vile vile mifumo hii itakwenda kutusaidia uwasilishaji na uchakataji wa madai, na hilo ndio lilikuwa jambo gumu gumu kweli kweli kwenye mfuko wetu wa bima afya ya taifa. Rejection rate zilikuwa zimeongezeka bila sababu za msingi, lakini mifumo hii sasa inaenda kutuondoa huko. Lakini mifumo hii itatusaidia kuwasilisha madai, na takriban umeniambia asilimia 80 ya vituo vimekwisha kuunganishwa kwenye mifumo hii. Kwa kweli tujipigie makofi, ni hatua kubwa nzuri mno ambayo inaonyesha tumefanya kazi ya kutosha. Lakini umetueleza hapa uchakataji wa madai, kuthibitisha udanganyifu katika kulipa madeni ya watoa huduma, na hapo ndipo palikuwa na shughuli kweli kweli. Kwa hiyo kama mifumo hii itaondoa fraudi, kwa kweli hapo tutakuwa tumetenda haki kwenye mfuko, na hata ustahimilivu wa mfuko utaendelea kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hatua hii NHIF, na sisi tunajua kwamba huko nyuma taasisi yetu ilikuwa imegubikwa na changamoto nyingi. Hatuwezi kuacha kusema kwa kweli tulikuwa tumegubikwa na changamoto nyingi, ucheleweshaji wa huduma kwa wanachama, kuchelewesha malipo kwa watoa huduma, lakini kubwa lilikuwa ni udanganyifu. Kwa hiyo hii mifumo sasa inakwenda kuondoa haya yote, zitakuwa ni hadithi zilizosahaulika na changamoto hizi zote zitakuwa zimeondolewa, na badala yake mfuko huu utachukua taswira mpya. Kwa hiyo hili kwa kweli tunawategemea, tutategemea mtakwenda kusimamia kwa dhati, kwa dhati, kwa dhati. Nawapongeza kurudisha Toto Kadi, bima ya watoto. Aini, ninawapongeza sana, ilikuwa ni agizo langu na kitu ambacho kimenifurahisha kwa sababu ni kweli kwa mfumo tuliokuwa nao huko nyuma, uhimilivu ulikuwa ni changamoto kwenye aina hii ya ulipaji wa bima. Mpango wa watoto, afya kadi kwa watoto ilikuwa ni changamoto, lakini solution mliokuja nayo, tutakuwa na makundi mawili ya bima ya watoto, bima ya group watakayoingia kwa magrupu, lakini hatuwezi kuacha mtoto mmoja mmoja. Wako watoto ambao hawako kwenye chuo, hawako shule, hawako mahali popote, lakini watahitaji huduma za afya.
Mbali na kifurushi cha Toto Afya Kadi, Kilichozinduliwa. Vifurushi vingine ni Ngorongoro chenye huduma 445 na Serengeti chenye huduma 1815 ambavyo vyote vinalenga kuhudumia Watanzania.